Nimekuja na ubunifu wa kifaa kinachoitwa Electric Units Divider. Hiki ni kifaa ambacho kwa kifupi unaweza kukiita EUD. Ni kifaa kinachogawanisha units za umeme miongoni mwa wapangaji kulingana na pesa kila mpangaji anayochangia. Kifaa hiki kinatatua migogoro miongoni mwa wapangaji wanaoishi katika nyumba moja ya kupanga juu ya matumizi makubwa ya umeme kwa baadhi yao. Hii ni kwa sababu wapangaji hawa hulazimika kutumia mita ya luku moja ambayo mara nyingi inakuwa ni mwenye nyumba, na hivyo kuchangia pesa kila mara units za umeme zinapokwisha. Hii inapelekea migogoro katikati yao kwa sababu wanakuwa wanachangia mara kwa mara. Kwa hiyo wale wenye matumizi makubwa wanaonekana wanamaliza umeme na kusababisha kuchangiaji mara kwa mara. TANESCO akajaribu kuja na suluhisho la kifaa kinachoitwa submeter ambacho chenyewe kinafungwa kwa kila mpangaji kusoma idadi ya units kila mpangaji alizotumia, lakini bado sio suluhisho sahihi kwa sababu haiondoi migogoro miongoni mwa wapangaji, kwa sababu kama mtu bado ana kifaa kinatumia matumizi makubwa ataendelea kutumia matumizi makubwa, umeme utawahi kuisha na bado kero itaendelea. Kwa hiyo bado haitatui tatizo hili. Kwa hiyo mimi na wenzangu wawili kwa majina ya Agustino Mageka na Justin Ngurwa, kwa pamoja tukaja na ubunifu wa kifaa hiki kama nilivyoeleza awali kwa jina la Electric Units Divider kutatua tatizo hili. Kifaa hiki kama nilivyosema kinagawanya units za umeme miongoni mwa wapangaji wanaoishi katika nyumba moja kulingana na pesa kila mpangaji anayochangia. Upekee wa kifaa hiki unaonekana pale mmoja wa wapangaji anapomaliza units zake za umeme kulingana na pesa aliyochangia. Kifaa kitakata umeme kwa yule mpangaji mmoja tu na wengine wataendelea kutumia units zao. Faida za kutumia kifaa hiki ni kama zifuatazo. Moja, kifaa hiki kinaondoa kabisa migogoro kwa wapangaji juu ya matatizo ya umeme miongoni mwao. Mbili, kifaa hiki kinafanya kazi kipekee na kikamilifu kimoja tu, hauhitaji kufunga kwa kila mpangaji, kwa hiyo inaokoa gharama. Tatu, kifaa hiki kinatengeneza ajira kwa Tanzania kwa sababu kikianza kuzalishwa kitakuzalishwa kwa wingi, kwa hiyo hatofanya kazi mtu mmoja, itakuwa ni kazi ya watu wengi, kwa hiyo itazalisha ajira kwa Watanzania watakaokuwa wanakizalisha na kukiuza pia. Pia faida ya nne ya kifaa hiki kwamba kitaongeza mapato ya taifa kwa sababu kutakuwa kuna kodi inayokatwa kwenye uzalishaji wake na uuzaji wake. Na pia faida nyingine ya tano, kifaa hiki kinapunguza gharama kwa serikali kuagiza vifaa vya umeme kutoka nje. Kama unavyojua kwa sasa hivi vifaa hivi vya sasa hivi kama luku na hizi submeter zinazotumika na TANESCO hakuna hata moja inayotengenezwa ndani ya nchi yetu. Kwa uwepo wa kifaa hiki kuzalishwa ndani ya nchi itapunguza gharama ya ununuaji na usafirishaji wa vifaa kama submeter ambavyo havitatui tatizo hili miongoni mwa wapangaji wetu, lakini itasaidia kuongeza pia mapato kwa namna hiyo. Operation ya kutumia kifaa hiki inaweza kufanyika kama mtumiaji, kama ni mwenye nyumba au mmoja wa wapangaji anao control kifaa hiki, kama yupo karibu anaweza kutumia button ambazo zipo hapa kwenye kifaa hiki, na kama yupo mbali anaweza kutumia simu yake ya mkononi, haijalishi ni aina gani, kama ni button au ni smartphone, kuweza control kifaa hiki kwa kutumia message tu ya kawaida. Kwa ajili ya maonyesho nitatumia taa kama ishara ya wapangaji. Huyu ni mpangaji namba 1, mpangaji namba 2, mpangaji namba 3. Kwa hiyo hiki ni kifaa changu Electric Units Divider. Kwa hiyo wapangaji hawa nitaandika jinsi namna wanavyotakiwa kuingiza kiasi chao cha umeme. Kwa hiyo nitaandika nyota, alafu nitaandika moja kuonyesha ni mpangaji namba 1, alafu nitaandika nyota na nitaandika kiasi yule mpangaji namba 1 alichochangia kwenye kununua umeme kwenye luku. Kwa hiyo kwa sababu hizi ni taa na tunataka kuona utofauti wake, nitaandika kiasi kidogo. Nitaweka kwamba ametoa shilingi 1. Alafu nitabonyeza reli. Nikiruhusu, kifaa changu kitaniambia kwamba tenant 1 added 1 shilling, kwamba mpangaji namba 1 ameongeza shilingi 1. Nikifuta tu yale maandishi, umeme wa shilingi 1 utaruhusiwa kwenda kwa huyo mpangaji. Na kwa sababu ni umeme mdogo, ni kiasi kidogo, utaona baada ya muda mfupi taa inakatika. Kwa sasa hivi ndo tulipofikia hapo, lakini kwa maboresho ya kifaa hiki ambacho tunategemea kufanya baadaye tukianza kufanya kuuza kwa Watanzania kusolve tatizo hili, kutakuwa kuna favor ambao wataipata watumiaji watakaokuwa na smartphone. Hii ni website ambayo tumetengeneza. Hii website itakuwa inaambatana na mtu anaponunua kifaa hiki, ambapo atakuwa anaweza kutengeneza account. Kwenye account hii kila mpangaji wa huyo mnunuaji wa kifaa ataweza kuona matumizi yake ya kila siku kwa kuangalia units na pia kwa kucholewa graphs ya matumizi ya kila siku. Hii itasaidia mtu kujua matumizi yake ya kila siku na kubalance matumizi yake, ili kama siku nyingine akiona graph imepanda sana anajiuliza matumizi yangu hapa yalipanda kwa sababu gani. Kwa hiyo itamfanya mtu aweze kutumia matumizi yake vizuri na kwa balance. Kwa hiyo kama unavyoona, hii ndio website mfano ambao tunaifanyia kazi inaitwa Electric Units Divider. Kwa hiyo kama mtu akiingia kwenye dashboard ya mpangaji huyo mwenye nyumba ataona hapa imeandika user number 1 unit 30, user number 2 ana unit 2, ana unit 6 kwa wakati huo, user number 3 ana unit 10. Na graphs zinatofautiana hapa, naambia tarehe 4 ilikuwa hivi, tarehe 5, tarehe 28 ilikuwa hivi.
Kwa hiyo pia inakuwa inamuonyesha kwa chini kwamba kila alipoweka kwamba aliweka umeme mara mwisho lini, inakuwa inamwambia. Tunaiomba serikali yetu isidharau vipaji hivi au ubunifu ambao unafanywa na Watanzania, maana ubunifu unaofanywa na Watanzania unatatua matatizo ya Tanzania na sio ya watu wa Marekani au nchi nyingine. Kwa hiyo wasiangalie sana kuleta ubunifu wa nchi zingine ndani ya nchi yetu, lakini ni kukuza vile vitu ambavyo Watanzania wanapata kuvibuni. Leo mimi nimetengeneza kitu hiki, kesho mwingine ametengeneza kitu fulani. Kwa pamoja haya yote unavyopata kuendeleza, inamaanisha unapata kusolve au kutatua matatizo mengi ya Tanzania ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo tunatumaini kwamba serikali yetu imeliona jambo hili na itaenda kusaidia ubunifu huu kuweza kufika katika level ya juu, maana sio tu kwamba inatusaidia tu sisi wapangaji wa nyumba, pia inasaidia hata watu wanaofanya kazi, wafanyabiashara. Wafanyabiashara wengi wanafanya kazi katika sehemu za kupanga, unakuta wana frame. Ukienda TANESCO unaweza ukashauri mfunge luku kwa kila mmoja, ambao bei ya kufunga luku kuvuta umeme inachukua karibia 300,000 na lakini ukiwa na kifaa hiki ambacho tunaamini bei itakayouzwa haitozidi 200,000 kwa mtu, kwa users ambao watakuwa na wapangaji wanne, inamaanisha kwamba itakuwa ina save sio tu hela, inamaanisha inasaidia pia wapangaji kuwa na luku moja tu na kufanya ambayo inaweza kufanya kazi kwa wapangaji wote. Asanteni.
Shule ya sekondari Kibaha inajitahidi sana kuhamasisha vijana kuingia katika masuala ya ubunifu katika nyanja mbalimbali. Ili kuhamasisha wanafunzi katika ubunifu, kuna vipindi vya vilabu. Yaani kuna klabu ambacho kinahusika na mambo ya ubunifu, tunakiita Young Scientist. Kwa kupitia klabu hiyo, mwalimu ambaye ni mlezi, mimi hapa, huwa tunawahamasisha wanafunzi walio na bunifu mbalimbali kuweza kutoa kila ambacho wanafikiria kinaweza kutatua changamoto mbalimbali katika jamii. Shule sasa huwa inamuuliza kupitia mwalimu kwamba anahitaji mahitaji gani ili kukamilisha, ili kuweza kuonesha huo ubunifu wake. Kwa shule huwa inagharimia kama ni hela ama vitu mbalimbali anavyohitaji mwanafunzi. Kwa kupitia hiyo pia shule inawaruhusu wanafunzi kushiriki mashindano mbalimbali ambayo yanakuwa yameandaliwa nje na shule, ikiwepo haya mashindano ya MAKISATU ambapo wanafunzi kama mlivyomhoji huyu alishirikiana na wanafunzi wenzie. Katika mashindano haya mkoa wa Pwani ni shule yetu tu Kibaha Sekondari ambayo imeweza kushiriki. Kwa hiyo ningeomba wakuu wa shule mbalimbali wakiwemo na walimu wakuu, yani shule za msingi pamoja na sekondari, waweze kuwahamasisha vijana kuweza kushiriki katika bunifu mbalimbali, kwa sababu kuna miongoni mwao ambao wamezaliwa na karama hiyo, na serikali kwa sababu iko tayari sasa hivi kuwaendeleza hawa vijana, nina imani kubwa miaka ijayo tutakuwa na wabunifu mahiri ambao hatutategemea tena wabunifu mbalimbali kutoka nje. Sana sana labda ni kuchukua hapa na pale tu ili kuboresha zaidi, ili kutatua changamoto zetu sisi wenyewe ambao tunazijua.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.